Kwa wale wanawake ambao wanahitaji kurudisha maumbile yao, yani kuwa madogo, na lakini pia kuna wanawake ambao wanahitaji kuongeza ladha, ambao ukiweza kutumia inaweza kuleta ladha kwenye maumbile yako, yani katika sehemu zako za siri zikawa na mvuto, zikawa nzuri, ambao ikawa na joto la kutosha, ikamfanya mwenza wako afurahie tendo kwa sababu yuko na wewe. Nataka nikufundishe dawa, lakini dawa hii ni dawa ya asili ambayo ukiifanya inaweza kuleta matokeo mazuri kwa kile ambacho wewe unachokusumbua muda mrefu. Lakini pia sehemu zako za siri zinakuwa zimetanuka zaidi kwa sababu ya aidha kujifungua au changamoto za kimaisha. Nataka nikuelekeze dawa ambayo inaweza kurudisha maumbile yako yakawa kama ilivyokuwa zamani. Kwanza kabisa naomba uandike hizi dawa ambazo ukazitafute, alafu nitakuelekeza mchanganyiko, nini cha kuchanganya ili kuweza kutumia hiyo dozi uondokane na tatizo ambalo linakusumbua muda mrefu. Lakini katika hiyo dawa ambayo nitakuelekeza pia itaweza kusaidia kwa wanawake ambao wanakuwa na maumivu wakati wa tendo la ndoa. Lakini pia kuna wanawake ambao wana PDI, yani wanatoka uchafu sehemu za siri na ile harufu inakuwa ni kali mpaka mwenza wako na kuwa anashindwa kuistahimili, sema anavumilia kwa sababu yuko na wewe. Pia nitakuelekeza, naomba uandike. Kuna dawa inajulikana inaitwa tangawizi. Tangawizi, tafuta tangawizi, almiti, shabu ya unga, inaitwa shabu ya unga. Takiwa utafute karafuu la manjano, mkunde kunde. Mkunde kunde ni dawa ambayo ukiweza kuitumia vizuri na ukachanganya kwenye mchanganyiko huu ambao nitakuelekeza, inaweza kuleta matokeo mazuri na ukafurahia maisha na hata mwenza wako naye akafurahi kulingana na maisha yenu jinsi ilivyo.
Na maumbile ya baridi
Na kutoka uchafu ukeni na kutoka uchafu ambao una harufu kwa mwanamke, lakini maumbile makubwa sio ugonjwa, bali ni kutokana na changamoto ambazo wewe unapitia. Changamoto ambazo uko nazo zisikufanye ukajisikia mpweke, zisikufanye wewe ukajiona kwamba ni mtu ambaye hauna thamani mbele ya jamii, kwa sababu ni changamoto ambazo kila mtu anakutana nazo, na umetumia dawa nyingi sana kujaribu kuomba msaada, lakini imekuwa ni ngumu juu ya maisha yako kuweza kutatua hiyo changamoto. Lakini kwambia kwamba inawezekana na ukaondokana ile tatizo kabisa, kama ukisikiza vizuri masomo yangu, ukafuatilia, ukaona nimeweza kukufundisha, basi ukafata ule mwelekezo ambao nimekuelekeza vizuri, basi hiyo changamoto huwezi kuwa nayo tena.
Moto hiyo
Inaweza isikutokee tena, ni kwa sababu umetumia mchanganyiko wa dawa, maelekezo vizuri, na kama kuna sehemu yoyote ambayo wewe utakuwa haujaelewa, ni vizuri ukanitafuta kwa namba zangu za simu, au ukaweza kunitafuta kwa inbox, au kuweza kunitafuta kwa kunipigia au WhatsApp ili niweze kukuelekeza zaidi.
fata.